Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport, ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa Azam FC dhidi ya Yanga, Global TV Online tumepata nafasi ya kuzungumza na mchambuzi ABBAS PIRA, na hapa anatupa tathmini yake fupi kuelekea mchezo huu ambao utapigwa kesho Jumatano katika dimba la Azam Complex.
Young Africans na Azam wanacheza kesho. Yanga juzi hawakucheza vizuri. So lazima wahakikishe corner kick speed wanafanya vizuri. Speed pass wanafanya vizuri, speed football wanafanya vizuri, team fitness pia haikuwa vizuri mechi ya Namungo. So team fitness lazima iwe nzuri. Team move lazima wafanye vizuri, header pass, header play lazima wahakikishe wanafanya vizuri. Two touch finishing kwenye penalty box lazima wafanye vizuri. Team speed lazima wafanye vizuri. Team defense lazima wafanye vizuri. Na pia striker combination play lazima kisha wanafanya vizuri. Winger combination play lazima wafanye vizuri. One touch attacking, one touch crossing lazima wafanye vizuri kwa sababu mechi ya juzi Namungo walicheza vizuri sana kutoka attacking, midfield defending yao ilikuwa nzuri. So Yanga iliyocheza na Simba na Yanga iliyocheza na Namungo ni tofauti. Mechi ya Simba tuliona ground football na speed football ilikuwa nzuri, lakini mechi ya juzi ground football na speed football ya Yanga haikuwa nzuri. So lazima wahakikishe speed football wanafanya vizuri na hata kwenye corner kick speed lazima wahakikishe wanafanya vizuri. Ukija kwa Azam, Azam wamepoteza juzi na KMC. So lakini wako nyumbani. So Azam lazima wahakikishe pia attacking speed wanafanya vizuri. One touch shooting wanafanya vizuri, speed play wanafanya vizuri, through ball shooting lazima wahakikishe wanafanya vizuri, combination play shooting lazima wafanye vizuri, midfield defending, winger pressing, midfield heading, one touch speed lazima wahakikishe wanafanya vizuri kwa sababu ukiangalia KMC mechi ya juzi walikuwa vizuri sana kwenye midfield, kwenye winger pressing. So Azam walifanya makosa mengi sana kiufundi, so lazima wahakikishe attacking speed inakuwa nzuri na hata midfield defending na midfield passing inakuwa nzuri. Yeah, so nafikiri itakuwa mechi ngumu kwa timu zote kwa sababu pressure ni kubwa, kwa sababu Yanga wametoa draw ya tatu na Azam wametoa kupoteza. So yeah, tusubiri tuone.
Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Ni vita ya masumbwi kati ya Tanzania na Ufilipino. Ni wakati wa kushuhudia ngumi za ufundi na akili nyingi ulingoni.
Refresh Tanzania inakutazama.
Hii si ya kukosa.